Nisaa TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu wapenzi watazamaji popote mlipo, kwa kuweza kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika Muislamu anapoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani anastahili kushukuru. Jambo la kwanza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wawe katika watu ambao wataishi katika mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ametaka uingiliwe na mwezi ya Ramadhani uweze kujadid imani yako, kuifanya upya. Hiyo ni sababu ya wewe kuingia peponi, sababu ya kuachwa huru na moto, sababu ya kusamehewa, sababu ya kupanda daraja kubwa kabisa siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dakhala Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulikat abwabu an-nar wa suffidat ashayatin, kwamba inapoingia basi milango ya pepo inafunguliwa, na inapoingia Ramadhan milango ya moto ni yenye kufungwa, na hata mashetani wanakuwa wanafungwa. Inakuwa ni uzito wao kuwashawishi Waislamu waumini kuingia katika kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufunguliwa kwa milango ya pepo, wanazuoni wanasema ni hisi, kwamba ni kweli kabisa inafunguliwa. Wengine wakasema ni maanawi, kwamba ni kufunguliwa sababu nyingi tu za kuingia peponi, na maana zote hizo zinajuzu na ni sawasawa. Kama ambavyo kufungwa milango ya moto, wanazuoni wengine wanasema ni hisi vile vile, kwamba kweli inafungwa ili hakuna mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuingia katika moto. Na wengine anasema ni maanawi, kwa maana kwamba kila sababu za kuingia motoni zinakuwa zimefungwa. Tena zaidi ya hapo, na mashetani wanakuwa ni wenye kufungwa. Kwa hiyo utajikuta na wepesi mkubwa sana wa kufanya ibada, wepesi mkubwa wa kuwa mkarimu, na wepesi mkubwa wa kuweza kuingia katika pepo. Na hii somo ni katika ibada peke yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuiwekea kipimo cha idadi yake. Katika ibada zote nyingine ukiswali hisabu ni 1 kwa 10 ila 700 dhaf, 1 kwa 10 Mwenyezi Mungu akipenda anafanya mpaka times 700. Ukifanya thawabu moja, ukifanya kheri moja unalipa mara 10 mpaka mara 7. Illa sawma fa innahu li, katika hadith qudsi Allah anasema kwamba isipokuwa somo, mimi peke yake ndiye ninajua vipi nitamlipa aliyefunga. Kwa hivyo inaanza kuanzia 700 na zaidi, bali Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi nyingine, malipo ya mtu ambaye amefunga akakubaliwa hakuna isipokuwa ni kuingia janna. Kwa hivyo sote, huu ni wakati wa kufanya bidii, kujizatiti, kuwepo katika hawa kwa bidii ndogo tu, kwa kujifunga na maasi, kwa kujipangilia kusimamisha swala tano kwa jamaa kwa wakati, kuketi katika kusikiliza durus za Qur'an, wewe mwenyewe kuweza kuhitimisha Qur'an mara kadhaa, kuweza kulisha na wengine na kuweza kufanya ihsan, basi utakuwa ni mwenye kufaulu katika mwezi wa Ramadhan. Anasema vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asomu junnatun, som vile vile ni kinga. Som ni kinga ya maradhi, som ni kinga ya kuingia katika madhambi, som ni kinga mtu kuingia katika moto.
Ndio maana akipanda juu ya mimbar siku moja alisema, raghima anfin dakhala alayhi Ramadhan hatta nsalakha falam yughfar lahu, amehasirika pakubwa, pua yake imepiga mchanga, ambaye imekuja Ramadhan na asiwe ni mwenye kusamehewa. Na yule ambaye katika hadithi hiyo hiyo mwingine ni yule ambaye ameruzukiwa wazazi wawili asiingie peponi, isiwe ni sababu ya kuingia peponi, na yule ambaye nimetajwa mbele yake asimswalie. Hao ni watu ambao wamehasirika, wako na kila sababu za rahisi kabisa za kuingia peponi, alafu wakawa hawakuweza kuingia. Kwa hivyo tusishughulishwe. Mashetani kweli wamefungwa, lakini mashetani ya binadamu na mashetani ya nafsi yako katika moyo bado wapo wazi. Inna nafsa la amaratun bisu illa man rahima rabbi, hakika nafsi yenyewe alladhi baina janabaik, iliyoko katika mwili wako, basi bado ni zenye kukushawishi. Mashetani wengine ya binadamu watakwambia twende daku, twende tukatembeze uji, twende na World Center tufanye shopping. Kwa hiyo huyu atakuwa ni shetani, anatende Makadara, wengine wacheze karata. Huu sio mwezi wa kupoteza muda, sio mwezi wa kutembea, ni mwezi wa Qur'an. Hii Qur'an kila harufu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, unalipwa kwa kila harufu thawabu 10. Mtume akasema, wala aqulu alif lam mim harfun walakinna al-alifu harfun wal-lamu harfun wal-mimu harfun. Yani kila herufi ukisema alif lam mim hizo ni 30, basi utakuwa umepata thawabu 30. Sasa ukiweza kuhitimisha msahafu mzima wenye juzu 30, wenye sura 140, wenye herufi wanazikadiria kama 200,300,200. Yani ukiweza kumaliza Quran uko na 3.2 million katika siku nyingine, lakini katika mwezi wa Ramadhan inaweza kuwa kwenda kwa bilion kwa Qurani tu kufanya khitma moja. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na bidii za makusudi za kuweza kuhitimisha Quran mara nyingi kwa msahafu wako wewe mwenyewe, macho yako, ukiswali nyuma ya imam, hiyo ni khitma nyingine kila siku tarawih, na vile vile ibada nyingine kuweza kufanya taalimu ya Quran. Na shetani au binadamu bado hawatakuacha kufanya katika mambo kama haya. Kwa hivyo huu tufanye ibada kabisa, tusishughulishwe, tuweze kujibidisha katika mambo kama haya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili sisi wenyewe tu min alfaizin. Anasema fi kulli lailatin, Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi kulli lailatin min Ramadhan fihi utaqa'u minan nar, pamoja na kupata adhabu nyingi, thawabu nyingi, lakini kila usiku kuna watu wanapatiwa certificates kwamba hawa hawataingia motoni, yaani wataingia peponi min ghairi sabiqati adhab, yani bila ya kutanguliwa kuadhibiwa, bila ya kupitia motoni. Kwa sababu ukiwa Muislamu ukisema shahada wewe utaingia peponi tu, lakini kunao ambao wataingia motoni siku moja, siku mbili, mwezi mmoja, miaka kadhaa. Na hisabu ya siku moja huko ka alfi ami mimma taudun au ka alfi sanatin mimma taudun, hakika siku moja ya huko kama miaka 1000. Kwa hivyo hizo ni siku nyingi kabisa ambazo watu wana, ukiingia motoni hata siku moja hiyo ni miaka mingi, na huo moto ukiingia hata dakika moja adhabu yako huwezi hata ukaifikiria, waliyadhu billah. Kwa hivyo tusifanye madharau, tufanye bidii. Haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ametutayarishia. Watu walikuwa wana tabia za ajabu katika Quran, wakihitimisha kila siku khitma kadhaa. Kila siku ana khitma ya Quran, ana khitma yake nyumbani, ana khitma ya msikitini, alafu khitma nyingine nyuma ya imam. Kila siku tatu ameshamaliza, wengine kila siku mbili wamekwisha maliza. Aliochelewa sana kila siku tano Ameshamaliza Qur'an yote, watu wanakimbilia katika Qur'an. Basi wale watu wengine hata kila siku wana khitma zaidi ya moja, hatuwezi kuwafikia, tujifananishe na wao. Ukijishughulisha hivyo utajikuta kiasi gani unaweza kufanikiwa, na utajikuta unafanikiwa katika miezi mingine vile vile vile. Dada zetu, mama zetu, katika huu mwezi wa Ramadhan mko na jukumu kubwa kabisa. Nyinyi pia hii pepo hazijaandikiwa wanaume peke yake. Sisi kufunga si kwa ajili ya wanaume peke yake, ni kwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hivyo hii imeandikiwa wanaume wote waumini wa kiume na wa kike, walmu'minuna walmu'minat walmuslimin walmuslimat katika Ahzab. Kwa hivyo khitabu kwa waumini wote. Kwa hivyo ni sawa kupika, unapata ajira ya kupika, kuandalia watoto na familia na mumeo, lakini isiwe lengo lako ni kupika tu, kawa umechoka ikakushughulisha wewe mwenyewe pia huwezi kuswali, wewe mwenyewe huwezi kusoma Qur'an, wewe mwenyewe huwezi kupata muda wa mudarasat al-Qur'an wala kufanya kheri nyingine yoyote, utakuwa umehasirika na umekosa fadhila kubwa kabisa. Kwa hivyo ni kujipanga tu, ujue masaa ya kupika chakula cha kawaida, wala sio chakula cha kulazimisha kula vyakula aina tofauti, lakini uweze kuwa na muda wa kufanya hizo kheri zote ili uweze kufanikiwa, na moyo wako utaona ni shirah munsharih, na utakuwa ni wenye kufanikiwa insha Allah. Kwa hivyo tunawaomba tu na kuwa nasihi nafsi yangu pamoja na nyinyi kuweza kutumia vizuri huu mwezi wa Ramadhan kwa utulivu, ili tuweze kuona faida zake katika maisha yetu na walio karibu nasi, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha, atujalie min alladhina min almaqbulin, atujalie katika ambao watakubaliwa saumu zao, na atuwezeshe kumridhisha, na atujalie katika watu ambao watakubaliwa saumu zao na kuweza kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala min ghairi sabiqati adhab. Taqabbal Allahu minna wa minkum siyama wal qiyam wa barakallahu fikum. Sawmun maqbul inshallah.
Unatazama An-Nisaa TV.